Ol Kalou oye!
Ol Kalou hoye!
Na kwanza kabisa Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu.
Ajiheshimu na ajielewe.
Nakuheshimu lakini mimi sikuogopi.
Nitakutana na nyinyi hapa mbele.
Tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani?
Na ni kweli hizo barabara zote mmetajiwa hapa ni mimi nilisema.
Ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani?
Kuna ingine hata nimeongeza.
Ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyunjeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa.
Mimi niko njiani nakuja kufanya hiyo barabara yenu.
Ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani?
Sasa mambo yenu iko sawa. Mimi nimepata pesa ya kuja kutengeneza barabara yenu, na mimi nakuja hapa kufanya hiyo barabara.
Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi.
Wewe panga kazi yako ile uliahidi wananchi.
Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa.
Wewe pambana na yako.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Gemu ishaisha hii.
Wale watu ambao wanatuhubiria ukabila.
Sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto.
Mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima.
Ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua.
Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo.
Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi?
Uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao.
Mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima.
Mimi nilikushauri nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti.
Mimi I know how to work with the people of mlima.
You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa na nilikuwa nimekuambia.
Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya.
Nyinyi mmejua Kiaraho juzi, hamuelewi Kiaraho ni nani.
Mimi nilimjua huyu David Kiaraho wakati alichaguliwa kama mbunge wa sehemu hii.
Mnajua huyu Kiaraho, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA, huyu mheshimiwa Kiaraho alituambia hiyo chama ni mbaya, hataingia, ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Watu wa Ol Kalou nataka niwashukuru sana.
Na mniangalie vizuri bwana. Mimi naelewa mambo hii Kenya.
Huyu Kiaraho alikataa kutishwa, alikataa kuhongwa. Hao wabunge wengine wote walipewa pesa kuumiza mtu yao, kupeana kiti ya nyumbani. Ni wasaliti wa jamii yetu.
Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania biũ.
Umwambie Kimani Ichung'wah tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu. Mwambie Kimani Ichung'wah awache hiyo ujinga na utoto.
Na msiabudu binadamu, muheshimu Mungu.
Tupendane, tupende nchi yetu, tupende viongozi wetu.
Umoja ni nguvu.
Hey, I've just seen the program ya leo ya pale Nyandarua tukisindikisha our late MP wa Ol Kalou. Hakuna mahali Wamunyoro anatokea kwa hiyo program. Na jana wameshinda wakipanga ati wakati penye Gachagua akiongea akimaliza watoke. Haya, kitu ingine ya pili, juu hawataki kusikiza president, hiyo walipanga jana. We have the information. Kitu ingine wamefanya ni ati akikatazwa kuongea, vijana wapige kelele wakiitisha Wamunyoro. Hiyo ndio vitu walipanga usiku mzima mpaka asubuhi. Na nasikia vijana walilipwa kitu kidogo kidogo. Na ukiangalia hii program hapa chini, hakuna mahali penye Wamunyoro amewekwa because this is a state funeral with the president and all the leadership of the country. Acha tuone, inaanza 10:30 leo, alafu turudi tukuje tuone vile kumeendelea. We wish all the family and the people of Ol Kalou peace during this period of mourning. Poleni sana.
Niko sure hamjaona hii. Hamjaona hii. Kumbe watu wa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou waligojea Gitungati amalize kuongea wakahepa. Hamtaki kusikiza uongo. Watu wa Ol Kalou hamtaki kusikiza mkitengewa. Watu wa Ol Kalou after mmelipwa hiyo pesa yote.
Alafu mkaenda mkadunga Prince of Mlima injections left, right and center, si ndio? The Prince of Mlima all the way from Kikuyu haamini macho yake. Sisi ndio Itungatis na Itungatis is us. Yes. One time.
Seneta wa Nyandarua John Methu leo ameamua kama ni mbaya ni mbaya, ha? John Methu ni kama ndio Sifuna wa huko mlima. Leo walikuwa Nyandarua Ol Kalou kwa ile ceremony ya celebrating the life of the late David Kiaraho, ha? MP wa Ol Kalou. Na my friend, jamaa amesema kwamba President, nakuheshimu lakini sikuogopi. Mimi bado ni yule yule what? Yule yule John Methu. Hizo vitu zote ulituahidi wakati tulikusupport na UDA wako ukiingia kwa serikali, mpaka akamention hizo ahadi zote zenye promises zote zenye Ruto alifanyia, Alipromise watu wa Nyandarua na hajatekeleza hata moja wa leo, My friend, ikabidi mpaka wachukue mic, but hakuogopa, akarudi tena akachukua mic, akaambia Mr. President, tunakuambia ukweli, promises zote zenye ulipromise akazimention za barabara, hospitali, kila kitu. Hey, my friend, Kindiki naye sasa alikaa hapo ni kama anatetemeka tu. Anyway, John Methu, that is the true leadership. Be strong. Yani waambie watu ukweli on how things are.
Senator Methu naye anakuwaga ungovernable. Ameamua kuinject Kasongo face to face. Na naona kuna watu wamejam, watu wa two term wamejam ile mbaya, wakisemaga ame disrespect president. Ame disrespect president kwa kuita Riggy G his party leader. Kwani wewe hujui Methu ni Gitungati 001, haujui ni wa DCP? Second, kumwambia tu haujafanya maendeleo Mount Kenya, unakujaga huku tu na promises peke yake. Amemdisrespect. Then amesema mi na kurespect kama president of Kenya na kurespect kama mzazi, but kitu moja ujue, sikuogopi. Damn.
Wakenya, mahali imefika sasa, Seneta Methu anafaa kuangaliwa kama ako sawa. Hapana. Hey! Si Seneta Methu karibu apige president leo bwana. Hey! Anamwambia na kuheshimu lakini sikuogopi. Ni noma, ni hatari guys. Ai! Watu wa Nyandarua, mumetoa huyo seneta wapi bwana? Si kama hiyo mic haingezimwa. Ay, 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 ay. Tungeona vita huko leo. Ni noma, ni hatari, ni danger guys.
Yeah, ndio tumetoka Ol Kalou. Hey, kwa memorial service ya yule mbunge wa Jubilee aliyekuwa like mwenye amefariki. Lakini kuna kitu moja bana nataka niseme bana. Jubilee hapo mmeniangusha. Hey, Jubilee. Jubilee hapo mmeniangusha bana. How comes your own MP, MP wa Jubilee, na hawa wa Jubilee wana MP kidogo sana. Party leader wa Jubilee anakosa kuattend memorial service. How? Eh? Ungedhani huyo mbunge ni wa UDA. Surely Jubilee mbunge wenyu mnakosa kuattend. Anyway, I want to address some very important issues here. Senator Methu, venye umefanya umekosea sana. And let me tell you in Kikuyu, niwahetia muno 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 muno. Aungeleta siasa mahali kama pale. Wewe ndio umeanza hii maneno yote. You cannot just embarrass the president na hajakufanyia anything ati ndio upate masifa ya watu. President is not your competitor bwana. President hataki kiti cha useneta Nyandarua. Is not your competitor. Sasa si ati president sikuogopi. Sasa Ruto ametaka umuogope kweli? Yeah. I think uli misbehave. Anyway, unajua wewe ni first time senator, so bado ni mgeni mgeni kwa hii maneno ya siasa. Siasa itakagi hivyo. Unaheshimu, hata wewe ungekuwa kwa hiyo kiti ungetaka kuheshimiwa. So Methu hapo hapo, hiyo for lack of a better word, hiyo ni utoto. Hiyo ni utoto inakusumbua.
I think even your party, huyu best yako huyu Gachagua has really tried, eh? Leo kidogo mdomo ilikuwa inateleza teleza, lakini alikuwa anajirudisha kwa line. I think Methu, hiyo ni utoto, hiyo ni utoto inakusumbua kwa kichwa. Kama hujafanyia watu kazi, usidhani ati kupigiwa makofi itakupea kura. Ambia watu kitu umewafanyia. You are a leader. Stop complaining. You are a leader. You make laws. Please. Wacha kudanganya watu ati oh, ulisema sijui barabara. Wewe ni miswada mingapi ya kutetea kaunti ya Nyandarua umepeleka? Umewajibisha gavana wako aje wewe Methu? Unajua unafaa utuambie Ruto sio competitor wako. Najua hapo ni political mileage tu ulikuwa unataka kugain. Anyway, nimeona President Ruto venye amepiga macomeback hapo, Ruto naye amecheza kama yeye. And it was a very good idea kupea Gachagua chance aongee. Kama mngemkosa kumpea, angetumia hiyo kusema alinyimwa chance na mnamuogopa. To you Gachagua, my friend, kuna mahali naona umetudanganya bana. Ati unaambia watu ati wasikize Ruto. President haombeagwi ruhusa. He is the commander in chief, my friend. Huyo mtamsikiza hata mtake ama msitake. So hiyo ya kusema ati oh, akisimama mumusikize, hiyo ni political mileage ulikuwa unatafuta bana. President haombeagwi ruhusa. Anyway, I hope juu hiyo ni by election inakuja. I hope DCP mtasimamisha watu. Isikuwe mnafanya masifa yote na mkuje mshindwe by election. Because I know Ruto he has something to prove Olkalou. I hope by election hamtasema kiliibwa. Tafadhali. Hiyo masifa mmegain leo ni sawa. Lakini I hope by election ita translate into votes. Sawa sawa?